Taarifa kwamba Mzee Yussuf anarejea tena kuimba muziki wa kidunia zimepokelewa kwa hisia tofauti. Kuna wale ambao wamefurahi wakisema kwamba the king is back, lakini kuna wale ambao wanasema sio sawa kwa sababu aliamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi aendelee kumtumikia. Akirejea tena katika masuala ya muziki wa kidunia, basi anakuwa anapotea. Lakini yeye amesisitiza tena katika posti yake nyingine uamuzi wake wa kurejea katika muziki kwa kuandika hiki akisema, hashtag narudi mjini, Ijumaa karimu, na watahadharisha tu, hakuna atakayezuia nisiimbe nikifika mjini ila Allah pekee. Naomba mniachie nafasi ili nikifika mjini nilipe madeni ya watu nadaiwa na niko katika wakati mgumu sana. Au mnataka niandike post ya mchango jamani? Nipeni muda na nafasi please, msiniapize. Sasa naomba nikifika mjini hawa watu niwakute waje, Father Mauji, Chidi Boy, Fatma Nyoro, wengine wataje wewe, waje tuongee maana hatujaonana muda, jiandaeni kupiga story. Akaweka tena hashtag narudi mjini. Kwa hiyo kama ambavyo naona amesisitiza kwamba atakayemzuia kufanya muziki ni Allah, ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini sio binadamu. Na amesema kwamba pengine sababu ya yeye kurudi katika muziki ni kwa sababu maisha inabidi yaendelee na kwamba ana madeni anadaiwa. Hiki ndicho amekiandika. Sasa sijui kama ni kweli ama la, lakini kiukweli hii ni story ambayo imepokelewa na hisia tofauti tofauti hata hapa katika SNS. Katika ile story ya kwanza kuna watu ambao wanamlaumu, kuna watu ambao hawajapendezwa na hiki ambacho anakifanya, na wengine wanasema ni sawa tu kuendelea kufanya muziki kwa sababu anaweza, ana talent na ni kitu ambacho amewahi kukifanya na akakifanya kwa ustadi mkubwa sana. Nikuulize wewe mwana SNS unayesikiliza hapa, unadhani hiki ambacho anataka kukifanya Mzee Yussuf kina shida? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.